Jesus. There's hope in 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 Jesus.
Hizi ni nguvu gani ambayo mimi nasina kujielewa? Ni nini inaendelea kwenye hii shule? Wanafunzi hawaeleweki, wafanyikazi hawaeleweki, walimu hawaeleweki, nami pia sijielewi.
Mimi ndio Maalim, mjukuu wa mzee wa taka, mzee mwenye mkoa huu, mwenye uongozi wa hichi kijiji. Imefika sasa wakati wa kutawala hii shule ya Wismi Academy. Nimepokea nguvu zote za mababu zangu and no one will stop me.
Maalim, Maalim kijana yetu, tumekusikia na umethibitisha kwamba unao uwezo wa kutawala hii shule ya WIMS. Tumethibitisha kwamba huwezi tuangusha, na tumesikia maombi yako, na kuanzia sasa hivi tunakukabidhi nguvu zote. Wewe ndiye utanena, na wewe akishanena ni kama mbingu imenena, hakuna atakayesimama mbele yako.
Na watoto nimepewa assignment wajafanya. Na watchman ameenda wapi? What? Nimeona kitu kama paka hapa. Sijui ni paka. Mbona sioni kitu? Hapa kuna matatizo. Naona tu mambo ya ajabu ajabu hapa. Mara ndoto, mara paka, mara mazingaumbwe. Mbona nashinda kujielewa mimi? Sijui kutenda namna gani hapa.
Huyu mwalimu siku hizi ni kama ameanza kuchanganyikiwa. Acha nikaende nikamwangalie, nisikie ama nijue ni nini kinamsumbua.
Mwalimu, shida ni nini?
Kuuliza ile assignment ya jana. Imagine sikuelewa kitu. Siku hizi unafunza ati watu hawaelewi ati. Ya tunashindwa unafunza aje mwalimu. Si ni wewe inafaa useme ukawa uko na shida.
Eh, ni nini kinaendelea kwenye hii shule? Mbona sielewi mambo yanayoendelea kwa hii shule? Ni mimi pekee naona hayo mambo ama pia watu wengine wanaona? Itabidi niende niangalie wanafunzi wengine na niwaulize kama wanaona kitu ambacho naona. Isikuwe tu ni mawazo yangu tu pekee.
We naenda na kuja.
Enyewe huyu mwalimu nimenasa. Raundi hii ako kwenye anga zangu.
Shida nini hii shule yetu hii? Eh bwana, naomba tusaidie.
Nahisi tu ni kama mambo hayuko sawa. Lakini nikiangalia Malim na Xavier wanakaa ni kama wako sawa. Kwani ni mimi peke yangu nahisi hivi ama? Mbona sielewi.
Kuna kitu fulani jana usiku niliota na ilikuwa ndoto ya kutisha sana. Juu niliota ni kama niko kwa hii shule, lakini sasa na mapaka zinatokea zikianza kulialia, alafu nikienda nikimbie hivi napatana na mtu kama spirit hivi inatokelezea hivi, alafu tena nikienda kumwongelesha inanikimbiza na kuanza kunichapa viboko. Sijui mbona lakini ai nikiwa kwa hii shule sijifeel tu vizuri. Juu kama leo asubuhi kuna negative tu fulani nimeifeel tu yenye hata sahii na niko hapa lakini naona tu siyuko sawa kabisa.
Ndoto?
Hey.
Mbona mi sijaisikia kitu kama hiyo ama ijai nikuta mimi, kwani wewe uliota aje? Juu mi sijaisikia ati naona masomo yako sawa, kila kitu iko sawa. Sijaisikia vitu kama hizo.
Sijui lakini na feel tu weird tu nikiwa kwa hii shule kabisa. Kama hata sahii nasikia tu siyuko sawa kabisa.
Nimeanza kutega anga ya kila mtu kwenye hii shule sasa. Hivi karibuni kila mtu ataniabudu. Ila simuoni vizuri huyu Jesse. Huyu msichana nisipokuwa macho, naona anaweza niharibia, lakini nitajua venye ndafanya.
Kabisa sijui kama utanielewa.
Mwalimu huyu moja.
Si ndio huyo tu mmoja kwa hii shule, alafu paka zinanikimbiza, nikijaribu kutoroka nikimbie wala kupiga nduru. Kitu kama kispirit kinanitokelezea hivi mbele na kuanza kunitandika viboko. Sasa nikijaribu kutoroka na nashinda tu nimerudi hapo.
Ebu, ati paka.
Si ndio?
I think nimeona kitu kama hiyo pia.
Pia umeona hivyo?
Wallahi, wallahi bilahi. Niliona kitu kama hiyo. Nilikuwa nazunguka hii compound nikaenda hivi, nikafika pale mahali ukiangalia hiyo side ya mto, huko kwa fence huko. Nikaona kitu kama kipaka kinafunga macho kinafungua. Kuna kitu, kuna nguvu fulani sielewi.
Ndio, kwa basi sisi wawili wote tumeona kitu sawa, si ndio? Juu mi kuna mambo, ai, hii shule hapana. Alafu leo asubuhi venye nilikuja, kuna tu energy nilifeel ni kama tu kuna kinegative energy tu hapa. Yaani sikuwa tu sawa, nilifeel tu weird, sijui mbona.
Wewe wacha, hata mimi sijifeel kukuja hii shule siku hizi. Hata nguvu tu ya kunitoa kwa nyumba inilete huku ni shida. Shida. Alafu hata wewe ni mamode siku hizi hawaeleweki. Unaangalia mode amesubaa tu hivi, hakai kueleweka mwalimu, but anakaa amechanganyikiwa tu.
Hata siku hizi leso nadhani mimi nasikia kitu yote hakuna.
Kama ule mwalimu wa ile koti ya blue huyo.
Huyo koti moja.
Ndio.
Ah.
Huyo mwalimu mi sijai muelewa hata siku moja. Alafu akikuja na kuangalia hivyo na kuuliza ni nini, ni kama huwa anavuta bangi huyo mwalimu.
Huyo mwalimu na unajua amebadilika juzi. Saizi kuna tu kitu fulani weird. Akitembea kuna behavior fulani yameanza kudevelop yenye si ya kawaida.
Eh, siku hizi anakaa zuzu huyo mwalimu.
Ah. Ni zuzu kabisa. Hata sijui mbona aliandikwa. Sasa tukipewa watu kama hawa tutakompete shule kama Alliance kusema kweli.
Kama mwalimu hajui kitu ambayo anakufundisha, alafu anatarajia tupite mtihani.
But how come si mwalimu alikuanga tu sawa? Si mwalimu alikuwa tu sawa kwa mwanzo.
Eh, alikuwa vizuri kabisa.
Nini inaweza kuwa imechange?
Wanafunzi wangu, njooni hapa. Hey, wanafunzi, hebu njooni hapa, njooni hapa mapema. Njooni hapa, njooni hapa, nimewaita hapa. Mbona mueleweki? Mnarandaranda mkienda wapi? Sasa ni masaa ngapi mnarandaranda nje?
Hii time ya game.
Tushamaliza assignment.
Yeah.
Asema gani mmemaliza na mambo muondoke nje. Wanafunzi wangu, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo mwalimu.
Naona mko salama.
Tuko salama.
Kuna baina ya vitu naziona hapa. Sijui kama zimewafikia kwenyu.
Kuna nini?
Baina ya vitu naziona naona hapa umesikia kama kipofu kipofu, sijui mandoto nasikia sikia.
Ah, kumbe mwalimu umeona?
Vipi mwanafunzi wangu, umeona vitu kama hizo?
La hasha, mimi sijaona vitu kama hizo mwalimu. Hiyo ni kama ni ndoto nini? Mimi sijaona. Jesse ndiye amesema ameona. Mimi sijaona.
Je,
Yeah.
njoo mara moja.
Hey, Jess naye na huyu Mr. Blue. Hey, mambo yao ni ngumu. Kitu mimi nafanya, wewe nimtafute mwalimu. Nisikie yeye anasema aje. Hawa wawili watanichanganya.
Mwalimu. Kuna hadithi fulani Jesse ameniambia. But unajua niko tu namchocha na mpatie ile hype ndio ajieleze. Unajua demu anajionanga sana. Alafu ati yeye ndiye favorite ya kila mmoja kwa hii shule. Mtoto anatembea sasa, siku hizi amejifanya ati sijui yeye ndiye nabii ama ni nini. Xavier, unaona? Sijui niliota jana sijui kitu kama nyoka kama nini. Na alafu naambia mwalimu sijui nini nini. Sasa nikashindwa naambia bado nimemchocha siku ya leo. Alikwambia nini?
Umesema umeona vitu kama hizo, sijui mapaka mara sijui nini. Hebu naomba unieleweshe hiyo mambo niweze kuelewa.
Unaona mwalimu, nililala jana usiku, nikaota ndoto kuhusu hii shule.
Aha. Mhm. Eh.
Nilikuwa katika hii shule natembea, alafu kidogo hivi naanza kuona paka zikinikimbiza hivyo zikitokea from nowhere.
Mhm.
Hivi mbele kitu kama kispirit hivi inaanza kunifukuza na kunichapa viboko.
Mhm.
Alafu leo venye nilikuja tena asubuhi kwa hii shule, kuna kienergy tu nilifeel tu kwa hii shule ambao hayuko tu sawa.
Aha. Mhm.
Anajua tu mwalimu sikuoni ukiwa sawa.
Anasema sijui anasikia sauti gani, sijui ameota, lakini huyu akiingia tu kwenye anga zangu, imagine kila kitu itakuwa sawa. Aende aombewe tu. Sasa tutafanya aje? Mimi nitakusaidia aje?
Kuna kitu umesema hapo sijakuelewa. Ati anga zako. Anga zako unamaanisha nini? Wewe ni mchawi nini?
Si ile yani, ni ile yani tukianza kuota pamoja ndio utaona venye kuko, lakini sasa juu bado mi pia sijaota, unajua siwezi muelezea na
Sasa mtaota pamoja, yeye aote, wewe uote, muotane, kwani nyinyi wapenzi nini?
Sasa tukiota hivyo sasa ndiyo itakuwa imeingia kwenye anga zangu, lakini kama bado imagine mimi sijaiota kitu kama hiyo.
Anga zako kwani mwalimu mimi kwani uko na nguvu gani?
Mi niko tu sawa kama hao wanafunzi wengine, si tuko tu sawa, tunakuja asubuhi wote pamoja, tunasoma kawaida. Kwani shida iko wapi? Shida tofauti tu ni mimi sioti hizo vitu nasikia ati aliota ama wewe umaiota kitu kama hiyo.
Mimi sijaota, lakini nitaka tu nikufikie nijue side yako juu ameniambia na nikaona ni better nikufikie juu anasema uko tu normal, unajua. Si eti mimi nimeota. But ukiangalia hii shule kuna nguvu fulani zimeanza kutembea. Sijui kama umeona huyu mwalimu wa koti moja huyu.
Huyu sasa hivi anakaa kuuliza uliza maswali, ila namuona fala fala, sio shaka. Wacha kwanza niende niulize